Idi Ligongo anakuletea habari za michezo. Kwako Idi.
Shukran kabisa Kenneth Bwire. Ni kwamba China sasa inataka kuandaa kombe la dunia ambapo mpaka sasa kuna kampuni kubwa ya China Hisense ambayo imemwaga fedha nyingi katika udhamini wake wa kombe hili la dunia linaloendelea. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Nielsen Sports ambayo hujihusisha na uchunguzi wa maoni inasema kwamba fedha za China zimesaidia shirikisho la kabumbu duniani FIFA kutokosa mapato katika sehemu nyingine duniani baada ya kuwepo kwa kashfa ya rushwa iliyoikumba FIFA. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba FIFA imefanikiwa kukusanya kiasi cha dola milioni 200 zaidi kuliko kiwango ambacho shirikisho hilo lilitazamia. Mapato ya hayo yaliyopatikana yanafikia takriban dola bilioni 1 na milioni 650 ya udhamini. Maelfu ya mashabiki wa soka nchini Qatar ambayo itakuwa mwenyeji wa kombe la dunia mwaka 2022 wanadai wanapendelea zaidi kuangalia mechi katika sehemu maalum zinazoleta hali sawa na walio uwanjani. Mashabiki kutoka mataifa mbalimbali walifuatilia mchezo wa Brazil na Mexico katika eneo hilo. Takriban mashabiki 50,000 wametumia maeneo hayo mjini Doha toka mwanzo wa kombe la dunia Juni 14. Serikali ya Qatar imetangaza mipango mingi ya kukuza michezo kwa umma kwa kuwa na ari ya kushiriki michezo kwa mujibu wa mkakati wa maendeleo wa nchi wa mwaka wa 2011. Hii ni mara ya pili kwa Qatar kuanzisha maeneo hayo na sasa inajipanga kuandaa kombe la dunia la mwaka 2022, wakati hili sasa likiwa linaelekea ukingoni katika hatua ya robo fainali. Tukiangalia tenis, mchezaji nambari 1 wa mchezo huo kwa wanaume Rafael Nadal amepinga mipango ya kuanzishwa muda wa kupiga mpira katika mashindano ya Wimbledon mwaka ujao baada ya kumtoa kwa haraka mchezaji wa Israel Dudi Sela kwa raundi ya kwanza. Mashindano ya US Open yanatarajia kuanzisha muda maalum wa kupiga mpira wa sekunde 25 kati ya pointi na kuna uwezekano Wimbledon ikafungua kesi. Nadal ambaye mara kadhaa amekuwa akiadhibiwa kutokana na kucheza taratibu katika kipindi chote alichocheza, amesema kwamba haungi mkono utaratibu huu. Wakati akipinga hilo, alieleza mchezo wake wa fainali wa Wimbledon na Roger Federer mwaka 2008 unaochukuliwa kuwa bora zaidi nchini Uingereza ulitumia saa 4 na dakika 48. Basi ni hayo tu katika michezo, kwako Kenneth Bwire.
Shukrani Idi, hayo ndio tumekuandalia kutoka meza ya duniani leo mtazamaji. Hadi wiki ijayo, jina langu ni Kenneth Bwire. Uwe na weekend njema.